Tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi, baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Who has told you?
ODM kinalipuka. Kuna nini ndani ya ODM? Na ni nani atakayerithi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Na ni nani atakayejaza pengo katika kwenye nafasi ya chama cha ODM? ODM at 20, ODM on fire. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe subscribe, like, comment, share. Kaa hapa nikufahamishe mengi. Tazama inayojiri ndani ya ODM at 20.
Mimi, the values of the party, the values and the principles of the party zimewekwa katika roho yangu na Baba Raila Amolo Odinga. And I want to tell you, whoever imagines that anaweza kuvunja chama cha ODM, yeye ndio tutamfukuza, my friend, na ahame, chama kitabaki. Tuelewane namna hiyo. Ukijaribu kugawanya chama, ukijaribu kuvunja chama, wewe ndio utafanya nini? Utahama. Atafanya nini? Atafanya nini? The party will be here to do what? To stay.
Edwin Sifuna, katibu mkuu, hako na safari ndefu katika kwenye chama cha ODM bila kukudanganya kama Mkenya ya kwamba chama cha ODM imejawa hubabe ya maneno ya kwamba Edwin Sifuna anasema kwamba Raila Odinga alisema kwamba ni nani alikuambia ni two term. Mheshimiwa Ali Hassan Joho anasema kwamba ni mimi niliwachwa kwa mikono wa serikali ya William Samoei Arap Ruto. Siwezi kuenda mahali ambapo sikuwekwa. Ndugu yangu, nataka tuangalie siasa ya chama cha ODM kwa undani na kwa mapana, ya kwamba kama kunaye yule bwana ambaye hakuna uwezo ya kucontrol chama cha ODM kama Raila Amolo Odinga baba mwenda zake, ni Mheshimiwa Waziri Ali Hassan Joho, kulingana na mimi kama mjukuu wa bunduki. Number 1, Joho hako na chembe chembe ya chama cha ODM DNA. Ali Hassan Joho, waziri aliyekuwa gavana wa Mombasa. Mheshimiwa Ali Hassan Joho ni kiongozi ambayo akiamua na msimamo hiwe kibaya hatasema maoni yake kama Ali Hassan Joho. Pili, Mheshimiwa Ali Hassan Joho huwezi kumuhusia huuoga namna marehemu Raila Amolo Odinga baba hayati Tinga Okegonia Chuma haungemuhusia uoga. So ukikuja katika kwenye chama cha ODM, mimi kama mchanganuzi wa kisiasa naamini ya kwamba Ali Hassan Joho 001 ndiye kuna uwezo ya kusimamisha chama cha ODM kwa sababu hako na maarifa ya kutosha. Amekuwa na Raila Odinga sako kwa bako, amekuwa na Raila kwa magumu kwa mazuri, na kama kuna mtu anaenzi chama cha ODM katika kwenye ndani ya moyo wake ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho, waziri 001. Wengi watashangaa ya kwamba kwa nini nasema Joho. Nataka kuangalie katika kwenye ziarani zote ya uzindushi ama katika kwenye hafla yote ya kuenzi chama, Ali Hassan Joho ndiye alikuwa mwenye wageni kuenzi chama cha ODM. ODM at 20, ODM at 15, ODM at 5 years, Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Number 3, samahani, Mheshimiwa Governor wa Kisii, Mheshimiwa Simba Arati. Sababu ambayo inaweza fanya Arati kukwepa kusimama na ODM sako kwa bako ni Mheshimiwa Matiang'i, kwa sababu wanatafuta kiti cha urais mwaka 2027 chini ya jamii ya Homoguzi. So ukijaribu kuleta usawa yule mtu ambaye kuna upana na marefu na damu ya ODM na kusimama na kuunganisha watu katika kwenye chama cha ODM, ya kwamba siasa inahitaji msimamo, inahitaji fedha, siasa inahitaji ujasiri. Hayo yote ukiweka kwenye meza, yule mtu ambaye amequalify. Ndio maana Joho alikuwa amesimama jana akisema kwamba ukidhubutu Kufikiria kusambaratisha ODM, ni wewe mwenyewe utaondoka, tutakuondoa. Wakati mtu anakuambia tutakuondoa, unafaa ujiulize maswali. Why Joho anasema kwamba tutakuondoa? Hakuna mtu yote alisimama. Wanga akisema ya kwamba tuliwekwa broad base, lakini Hassan Joho Ali akisimama anasema ya kwamba ukidhubutu kufikiria kwamba utasambaratisha chama, ni wewe mwenyewe utaondoka. So hiyo ni ujumbe tosha kwa Sifuna anayesema ya kwamba sisi tutasimamisha mgombeaji wa chama cha ODM mwaka 2027. Na hiyo pia ni honyo kwa Mheshimiwa Sifuna wakati anasema kwamba mimi sitambui broad based government. So Sifuna anafaa kujua ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho ndiyo mwenye chama cha ODM, yule ambaye amebakia siku ya leo, ya kwamba iwapo unataka kugeuza kuendelesha mwendo ya Mheshimiwa Raila Odinga kwa kingufu, kwa kibabe, kwa kumobilize vijana, yule mtu ambaye amechukua nambari moja katika kwenye chama cha ODM ni Ali Hassan Joho. Ndio maana anazungumza na nguvu na ujasiri na anazungumza machache, nikijua ya kwamba lazima Edwin Sifuna hajue Joho ni nani. Lazima gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ajue Joho ni nani. Lazima Peter Marco Pondo Kaluma ajue Ali Hassan Joho ni nani, na wengineo ambao walikuwa na hang katika kwenye koti ya Mheshimiwa Raila Odinga. Joho amejijenga kwa Raila, kisha akaweka muscle zake kule Mombasa pwani, ama pwani la nchi, Lamu, Taita, Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River. So hizo kaunti zote ambazo nimekutajia, unafaa ujiulize kwa nini nakutajia hizo kaunti. Joho leo akiamua kwamba ODM itasimama Mombasa, kila viti na wachukue, ODM itachukua chini ya Ali Hassan Joho. Gladys Wanga hawezi leta chochote katika kwenye chama hata Homa Bay, kwa sababu hana lolote. Alikuwa na hang katika kwenye koti ya mheshimiwa mwenda zake marehemu hayati Raila Okegonia Wunyalego Chuma Lietu. So kuna watu wanaenda kupoteza sana na kuna watu wanaenda kubagain sana katika kwenye chama cha ODM. Kwa sababu gani? Umaarufu wao, fedha zao, ubabe zao na ujasiri zao. Na iwapo kuna watu wanaenda kuvuna, number 1 ni Mheshimiwa 001 Ali Hassan Joho. Number 2 ni Mheshimiwa Simba Arati. Number 3 ni Mheshimiwa James Bob Orengo. Number 4 ni Mheshimiwa Ledama Olekina. Kama sijakutaja samahani, kwa sababu hauna lolote katika kwenye chama cha ODM. Number 5 and last ni Mheshimiwa Caleb Amisi. Hawa ambao nimewahesabu kwa sababu wako na ujasiri, wako na kura wanaweza leta katika juu ya meza, lakini hao wengine ambao sijawataja hawana lolote. By the way, nataka kuangalia jana Amason Kingi akizungumza kuhusu uhusiano wake na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga mwenda zake. Akasema ya kwamba hakukuwa anajiamini, lakini Raila Odinga alikuwa anamwamini kuliko yeye jinsi anajiamini mwenyewe. Na akasema ya kwamba babangu, niko na babangu watatu, babangu kiroho, babangu mzazi Kingi, babangu watatu kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga marehemu Prime Minister. Hiyo ni ishara tosha kukuambia kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho anaweza kumuongelesha Jeffa Amason Kingi kuvunja paa kisha kujiunga tena mara nyingine katika kwenye chama cha ODM ili wadumu katika kwenye uongozi wa chama cha ODM na kuteka nyara maeneo ya pwani la nchi chini ya uongozi wa chama cha ODM na wademand kuchukua uongozi wa chama. Nataka kuangalia hii sako. Tuko na by election kule Magarini. Lakini chama cha ODM ilishawishi Chama cha Kingi cha Paa wakajiondoa wakakiachia chama cha ODM. Ni ishara tosha kwamba Joho, Ali Hassan Joho, hakuna uwezo sana kule maeneo ya pwani la nchi kucontrol maeneo ya pwani la nchi. Na the next big things in Kenya chini ya uongozi wa chama cha ODM, baba ambaye tunamtarajia tena katika kwenye chama cha ODM ni Ali Hassan Joho, kwa sababu huwezi husia Ali Hassan Joho uoga ya kumtishia maisha. Hiyo ndio Raila Odinga. Namba 2, Joho akisema ya kwamba nataka kiwanja ya Mombasa kujaa Pumwani kitajaa kwa sababu Joho ndiye amesema, sio William Ruto, Ali Hassan Joho. Joho akitua kule maeneo ya Kilifi nasema kwamba nataka kujaza kiwanja kama Ali Hassan Joho, kijana ya pwani anayejua mwenendo ya Raila Odinga, yule bwana ambaye anafahamu chama cha ODM kitajaa Kilifi kwa sababu Joho anajua mwenendo ya marehemu Mheshimiwa Raila Odinga. Therefore, nataka niambie wale ambao wanadhani ya kwamba chama cha ODM itasambaratika, haiwezi, kwa sababu Joho haiwezi kubali, kwa sababu Joho anajua siasa ni nini. Joho ametembea na mzee, Joho anajua yeye na siasa nimefanya Joho akafika mahali amefika, kwa sababu kata si ODM. Joho hajaichaguliwa chini ya chama fulani. Joho mbunge tambili chama cha ODM. Joho governor tambili, Joho mwenyewe governor ODM. Ndugu zangu, namalizia nikisema ya kwamba sidhani kama kuna bwana ambaye anaweza kumtoa Joho kwa chama. ODM iko imara chini ya Mheshimiwa 001. Wale ambayo wamezoea kudoia kuhang katika kwenye koti cha wanasiasa, chuma chenu kimoto. Lazima Edwin Sifuna fahamu ya kwamba ODM ni ya Ali Hassan Joho na ODM ni Joho na Joho ni ODM. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Kaa hapa nikufahamishe mengi inayofanyika kwenye ulingo wa kisiasa. Mungu hakubariki. Tafakari ya babu. Joho ni nani? Joho ni Sultan, na Sultan ni ODM, ODM ni Sultan, waziri wa madini.